Katika kipindi hiki na katika chaneli yetu hii ambayo inajulikana Ifahamu Kweli, nayo ifahamu, nayo hiyo kweli itakuweka huru. Nashukuru sana kwa sababu ya wakati ambao tumetunukiwa na Muumba wetu. Mimi na wewe mtazamaji, sitakosa kumshukuru Muumba kwa sababu ya wewe, kwa sababu vile amenitunukia na hivyo pia amekutunukia wewe. Kwa hivyo nina furaha yangu sana kushukuru na kukaribisha. Kabla tuanze, pia ningeomba ya kwamba wacha tukapata kumshukuru Muumba wetu, tuamini. Yesu mtakatifu, mwenye uweza, mwenye mamlaka, na kutukuza na kupa sifa, maana hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mwema na wewe ndio uliyetegemewa. Wewe ndio uliye ngome yetu na mchungaji wetu. Tazama, umetuwezesha mimi na mtazamaji wangu tukapate kufika majira na wakati huu. Ni neema ya ajabu na ni nafasi ya ajabu ambayo Yesu hakika umetujalia. Na kushukuru sana na jina lako libarikiwe. Nanyenyekea chini ya uwepo wako, e Yesu, nikitubu dhambi na makosa yote. Baba yangu, ninaomba msamaha, ninaomba rehema na kibali mbele za uso wako. Hebu Yesu, hata tunapoenda kumega mkate huu, tunapoenda kushiriki neno hili, wacha Yesu Muumba likapate kuwa la baraka, likapate kuwa ndilo kioo katika maisha yetu, likapate kuwa mwongozi katika maisha yetu. Nakushukuru sana maana Yesu utaenda kutenda yote na umekwisha tenda. Ni asante maana Roho wako atachukua nafasi ya kwanza hata Baba katika kunitumia kwa utukufu wa jina lako. Ni asante, jina lako litukuzwe na libarikiwe. Ninakuheshimu sana maana hakuna aliye kama wewe. Nazidi kupinga nguvu za yule mwovu, hila zake zote anazopanga, minuko yake yote napinga katika jina lako wewe Yesu. Nasambaratisha kila uovu wa kila namna, nasambaratisha kila mpango ya kila aina ambaye amepanga na kukusudia yule mwovu, joka la zamani, nampinga katika jina lako e Yesu, kwa uweza wako mkuu, kwa nguvu zako za ajabu, utuzingire na utufunike. Na kushukuru na kupa sifa, na ni kwako Yesu tunaomba na kuamini, amina. Asante. Basi wakati huu ningependa kwamba tukapate kusoma katika maandiko pia katika kitabu cha Isaya 1 tuanzie 10, tutaenda hadi hapo 20. Tusome. Nasema wanapenda sana tusome kichwa kile kiko hapa, kisha tuendelee. Haleluya, haleluya wapendwa. Basi nasema hakuna ibada pasipo haki, hakuna ibada pasipo haki, hakuna ibada pasipo haki. Twende. Lisikieni neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma. Tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu, enyi watu wa Gomora. Huu wingi wa sadaka zenu mnazoniletea una faida gani? Asema Yesu, asema Bwana. Nimejaa mafuta, nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya kondoo wala ya mbuzi waume. Mjapo ili kuonekana mbele zangu, Ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu kuzikanyaga nyua zangu? Msilete tena matoleo ya ubatili. Uvumba ni uchukizo kwangu. Mwezi mpya na Sabato, kuita makutano siyawezi. Maovu hayo na makutano ya ibada. 14. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamrigwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, mwombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni. Ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mukikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mukikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Asante sana. Hakuna ibada pasipo haki. Nabii Isaya ndo ameandika maneno haya. Anasema, lisikieni neno la Bwana, enyi waamuzi wa Sodoma, tegeni masikio msikie sheria ya Mungu wetu, enyi watu wa Gomora. Wingi wa sadaka zenu mnazoniletea una faida gani? Asema Bwana. Kinywa cha nabii Isaya kimenena maneno haya. Muumba anauliza, wingi huu wa sadaka zenu, wingi huu wa sadaka zenu mnaonitolea una faida gani? Alafu nimejaa mafuta kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wana-kondoo wala mbuzi waume. Yesu amesema hizi sadaka mnazozitoa hizi sadaka mnazozitoa zimechosha mbele zake, zimechosha. Kwa nini zinachosha? Kwa sababu hapana haki. Ndio maana hapo anasema ya kwamba hakuna ibada pasipo haki. Ufanyapo ibada yako unaifanya kwa haki ama waifanya kwa dhuluma, kwa uovu, ukiwa umejaa uovu. Ndio maana yeye mwenyewe amesema amejaa mafuta, amejaa mafuta, hahitaji tena sadaka yako. Ndo nakwambia Mungu hana hasara, Mungu hana hasara. Hahitaji hivyo vyako ulivyo navyo ndo hawe vile alivyo.
Hahitaji. Ndio maana anasema ya kwamba katika kitabu cha Yeremia kwamba ukitaka kurudi, rudi. Si maneno yangu, nitakusomea. Nitakusomea. Kwa hivyo mpendwa, Yesu amechoka, amechoka. Yesu anachoka na mambo yetu sisi kama wanadamu, anachoka, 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 anachoka. Akiangalia ni dhuluma, akiangalia ni dhuluma, ni uovu. Katika Yeremia 4, nakwambia si maneno yangu, ila ni ya Mungu. Anasema Yeremia 4:1 kwamba kama ukitaka kurudi Israeli, asema Bwana, utanirudia mimi. Na kama ukitaka kuyaondoa machukizo yako yasiwe mbele ya macho yangu, ndipo hutaondolewa. Nawe utaapa hivi, kama Bwana aishivyo, katika kweli na katika hukumu na katika haki, ndipo mataifa yatajibariki katika yeye, nao watajitukuza katika yeye. Ukisikia naambiwa ukitaka, it's your wish, it's your decision, it's your decision. He has no loss, hana hasara, hana hasara. Yeye hako anadumu milele. Ndio maana amesema kwamba yeye ana haja na kondoo na wana, amejaa mafuta. Mwanadamu unajidai, unatoa sadaka elfu maelfu, unatoa vitu. Kabla hujavitoa hivyo, toa roho yako kwanza, kabla hujatoa hayo makaratasi, kabla hujatoa hayo makaratasi na mafungu mnayoyaita mafungu, toa roho yako kwanza. Utoe roho yako akaisafishe, ujioshe wewe, uache uovu wa kila namna, ndipo ukuje kutoa hayo makaratasi. Hana haja, hana haja, hana haja. Anayo haja na roho yako wewe mwanadamu. Muumba wako ana haja na roho yako. Yeye ni mwaminifu siku zote. Kwa nini tunataka kumbeba kana kwamba anahitaji usaidizi? Kwa nini? Kwa nini? Akasema katika kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 17, tutaendelea. Nasema hivi, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, hutaudharau. Umesikia dhabihu ya Muumba ni nini? Ni roho iliyovunjika na kupondeka, si makaratasi, si dola, si dola. Anahitaji roho iliyovunjika, haki. Anahitaji haki.
Anahitaji haki, akuone ukienda katika njia zilizonyoka, njia za utakatifu. Sikia mstari wa 12 Isaya, tuko pale Isaya pale tulianzia. Mstari wa 12 anasema, mjapo hili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu kuzikanyaga nyua zangu? Anakuuliza, mjapo ili kuonekana mbele zangu, unapojihudhurisha mbele za muumba wako, ni nani aliyetaka neno? Je, ulitaka neno? Je, ulijioji ndo kanyaga katika nyua zake, ndo ujidhurishe? Je, ulitafuta uhusiano na Muumba? Anasema hivi, msilete tena matoleo ya ubatili, msilete. Vumba ni chukizo kwangu. Mwezi mpya na Sabato, kuita makutano siyawezi. Maovu hayo na makutano ya ibada. Sikukuu zenu za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Tumefika mpaka tumemuudhi Muumba, hana wakati tena, machukizo yamemfika. Machukizo tunayofanya mwanadamu, machukizo na maovu unayofanya leo hii yamemchosha Muumba, yamemchosha Muumba wako. Anasema hata sikukuu zenu za mwezi nimezichukia, nimezichukia. Hayo yamenilemea kuyabeba. Sema yamemlemea, yamemlemea. Alipotarajia haki anaona dhuluma. Muumba anapotarajia utakatifu anaona uovu kila kuchao. Ni kwa watumishi uovu, kwa washirika uovu, kwa madikoni uovu, kwa madikonesi uovu, kwa mavyo vyetu, mavyo, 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 uovu, dhuluma, sio na maana, sio na mwisho. Hey, amesema anachukia sikukuu za kila namna. Tuanzie zile za kula mikate pale ndani, mnayoita ndo sakramento, ndo mnaita ndo meza ya Bwana. Hiyo yote hiyo haifai mbele za muumba wako, anazichukia. It's a waste of time. It's a waste of time. Ebu jihoji na ujirudie. Nimekusomea katika kitabu cha Yeremia 4. Nasema ukitaka kurudi, rudi ukitaka, if you wish to. Na usipotaka, kaa kando. Kula starehe yako, kula raha yako, vaa vile unavyotaka, vaa vile unavyotaka, vaa sliti ifike mpaka huku juu kwa matako, vaa hiyo nguo yako fupi inakaa kama chupi na ni dress kutoka juu imefika kwenye mapaja, mwili wote nje. Vaa vile unavyotaka wewe, vaa, vaa, vaa mgongo wazi, acha matiti yote nje, vaa, vaa, vaa. Tembea uchi vile unavyotaka, kisema ni mitindo.
Ni fashion, it's a fashion. My dress my choice. Lugha ya kishetani hiyo, ni lugha ya mwovu hiyo. My dress my choice. Kisema ya kwamba enyi wanawake vaeni mavazi ya kustiri. Hiyo my dress my choice inaingiliana wapi na iko kanisani? Tofauti yako wewe uliye kanisani unayesema huyu ni mtu wa Mungu, ni mwana wa Mungu, na yule aliye nje ni gani? Ndio maana amesema ya kwamba amechoka, amechoka. Natembea uchi, uchi wa mnyama, uchi. Vae kitu kifupi kimefika hapa, kisha anza kuvuta vuta, unavuta vuta. Ulipokuwa unaivaa wewe hukuona ni fupi, jani shangaza wewe, wewe hukuona ni fupi wewe. Ndo sasa hapo njiani uvute uvute, ufanye fanye ufanye fanye. Ukitaka mrudie, ukitaka, na kama utaki, kaa. Ghadhabu ya Mungu iko juu yako, hautaona nuru tena, ila giza linatanda kwako, hautaona. Mwanadamu, mwanadamu wa mwanadamu, ni kipi kitakachokuokoa wewe? Ni injili gani itakayokubadilisha wewe? Ni nguvu gani zitakazo kubadilisha wewe? Sikia, tuendelee. Mstari wa 15. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone, naam, mwombapo maombi mengi sitasikia. Mikono yenu imejaa damu. Josheni, jitakaseni, maana anapoangalia anaona uovu mwingi, anaona roho mingi zinaangamizwa kupitia wewe. Ni wengi umewaongoza kwenda katika uovu, katika giza. Ni wengi umewaongoza katika kuvaa uvaaji wako wa kiuniuni, wa ajabu ajabu, uvaaji wako huo umepeleka wawili watatu kwenye botiki, ambie hebu ijaribu hii. Badala uongoze watu katika kutenda haki, waongoza katika upotevu. Anasema hivi, basi mnapoikunjua hiyo mikono yenu kwa ajili ya kuabudu, macho yake hayatatazama. Hebu jiulize, utakuwa unaombea nani? Mefika mpaka mwanadamu wewe, mnajiongeza mili, mnajiongeza viungo. Hey, hatachoka, hatachoka, hatachoka kabisa, hatachoka. Mwimbaji Abiud Msholi akaimba, He Muumba, he Mungu, cheo hicho unakistahili. Anastahili kweli, anastahili chocheo, anakistahili. Tuendelee kusoma. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone, naam, mwombapo maombi mengi sitasikia. Katika mikutano yenu, katika ibada zenu, katika madhehebu yenu, Msiponyorosha na kugeuza mienendo yenu, hakika maombi yatakuwa ni bure, yanafika tu, yanabebwa yakifurushwa kwenda, hayafiki, hayana kibali, hayana kibali. Maombi mengi hayana kibali. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Hakuna haki katika hiyo ibada. Umepuuza kweli, umeipinga kweli, umemsulubisha muumba wako. Sema lakini sinafaa tu twende vile ulimwengu unavyoenda. Nani kakwambia wewe? Wewe ikiwa wewe umeitwa ni mtu wa Mungu, nani akakwambia uende sawa sawa na ulimwengu? Nani alikwambia? Ati leo mchungaji madhabahuni mwapeana busu na mke wako. Eish. Eish. Ah. Hiyo mpaka mnaekeana midomo hiyo hiyo hiyo. Twende nalo, time will tell. Mmezidi hivi ninyi, mmezidi. Mwanadamu, mwanadamu, takeni haki, takeni kujua anachopenda na anachotaka muumba wako. Takeni sana, takeni sana. Haya, 16. Josheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Sema basi, umeyasikia yote nimekueleza, umeyasikia yote, basi yatubieni, yatubieni hayo, tubu. Si umeyasikia yale nimeyachukia, machukizo yote ambayo umeyatenda machoni pangu, yatubieni sasa. Ndo kujiosha ukajioshe, ili sasa nafasi patikane Muumba kukusikiliza, nafasi patikane. Tafuta uhusiano na ushirika tena, tafuta kupatana tena. Yeye ni mwaminifu, tafuta. Sema ukishafanya hayo yote sasa, anasema haya, njoni tusemezane. Sasa kuja sasa, njoo, njoo. Umeacha uovu, umetupilia uovu, umetupilia dhambi, umetupilia kila aina ya uovu, mawazo machafu, kisikisi kwa madhabahu, mnapoita kule madhabahu mbele ya watu kule mnakoita kule, wewe wewe, jiosheni, jisafisheni, kisha kamjie, maana hapo hapana haki inayoonekana, hakuna maombi pale. Mwaenda ku waste time, mnaenda ku waste time. Tafuta kazi ingine mfanye. Katika hizo ibada hakuna Mungu, katika hizo ibada hakuna Mungu, katika hiyo mikutano hakuna Mungu, japokuwa mmejazana, japokuwa mmejazana, una maelfu na maelfu na malaki ya watu, wengine wako ground, Wengine kwako first floor, wengine second floor, hata wakifika 100 floor haimuhusu. Anataka haki, roho iliyosafika, iliyopondeka, roho iliyovunjika mbele zake. Hiyo ndo anahitaji, anahitaji hiyo, ana demand that, ana demand. Kipata hiyo, anasema haya, njoo tusemezane, asema Bwana. Umeacha uovu wote, umeacha sarakasi unazoita ndo upako, ndo deliverance, ndo sijui nini, kumiminiwa maji, utoke nyumbani kwako we mwanadamu, ukuje kumwagiwa maji, kufanyiwa sarakasi kama nini. Hii. Utoke kwako ukuje kufanyiwa sarakasi hapo mnapoita ndo nyumba ya Mungu. Hapo hapo huko kwenye kusanyiko mnakoita ndo nyumba ya Mungu, ambako kunafaa basi kutoke hekima, kutoke maneno ya kukutana na uhitaji wako, lakini unapata ni dhuluma, ni maji kumwagiwa tu wa wa, ni mafuta kumwagiwa ng'o ng'o, ni mafuta mtumishi, nimekuja nipake mafuta, nimekuja unipe maji, unipe kalamu ya upako, mtumishi, nimekuja mimi shida niko nayo. Yule mwanamke aliyekuwa anatokwa damu miaka 12 kafanyaje? Kasema, nimezunguka kwa matibabu kote, hata imefika hali yangu imekuwa mbaya. Sasa vile nimesikia habari za Yesu, nitajipenyeza, nitapita katikati ya umati huu, kisha mpaka nihakikishe nimemfikia na kumgusa Yesu. Mwanamke akapenya, akasema nitaenda niguse. Akusema wacha nitatuma pasta wangu aenda nigusie Yesu, wacha nitafanya nini? Akasema nitaenda niguse vazi la Yesu. Na alipogusa ule mguso ukawa wa tofauti. Yesu akasema, ni nani huyu amenigusa? Hata wanafunzi wakashangaa, washangaza nabii, mwalimu, umati wote ambao umekuzingira hapa, alafu wauliza nani ambaye amekugusa? Akasema kuna mtu amenigusa na huku nguvu zimenitoka. Sio huyo, si wewe na wewe, huyu yule mwanamke. Kwa yule mwanamke, gusa, gusa pindo la Yesu, gusa uone kama utabadilika. Gusa, gusa. Mpendwa mwanadamu, wakati umefika na kipindi kimefika kufanya uamuzi. Usikiapo sauti hii, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Hata kudanganya washirika wako ukiwaambia ya kwamba umwaminifu, lakini pale huko vichorochoroni waenda tu uko, yani uko na tabia zisizoeleweka eleweka. Hakuna lililo wazi, lililo siri mbele za Muumba. Iko siku utawekwa wazi mpaka watu wote waumini wako wale ambao unaosoma unawaongoza watashangaa. Iko siku haiendi mbali, utawekwa hadharani mbaya, utawekwa hadharani.
Nimalizie kitabu kimoja. Nataka nimalizie, nataka nimalizie. Yesu ni mwaminifu. Katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri mlango wa 12 mstari wa 13 inasema hivi: hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndio impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Akasema ya kwamba katika kitabu cha Yohana ya kwamba hukumu iko hata sasa, hukumu iko. Hukumu ni sasa. Sikia neno hili ukarudi, ukajirudie. Wacha kupinga pinga Injili, wacha kupinga ukisema wacha waongee, wacha waongee, tumezoea, wacha waongee. My dear, utaregret, utajuta. Jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche nani? Mche Mungu, nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla hii ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi, kila kazi ataileta lini? Si nimekuambia watembea uchi wewe? Si nimekuambia hayo mavazi yako? Si nimekuambia watembea uchi? Si nimekuambia? Si nimekuambia hizo hao hizo mienendo ya huku na huku, hao mabwana wa nje na bibi wa nje ulionao, eh? Eh? Ukijifanya hapa unapopaita hekalu, hapo unapoita hekalu, lakini tutakuja kuzungumzia kuhusu hekalu kwanza. Lakini sasa, kabla hujadanganya muumba wako na Mungu wako kwenye ile unaloita hekalu, jioji, anayejua yote. Hakuna siri unayofanya. Nafanya siri kwa huyo ambaye ako na damu na nyama kama vile ulivyo, kwa huyo, lakini yeye ni roho na hakuna vile unaweza kumficha. Hakuna, hakuna ibada pasipo haki, hakuna. Basi tafuta haki, ndipo nguvu za Mungu zipo. Muumba wako anahitaji hiyo haki, anahitaji hiyo haki. Yesu ni mtakatifu, achanganywi vile unavyofikiria, achanganywi. Maji ni ya kunywa, si ya kumwagia watu, si ya kumwagia watu. Achana na sarakasi. Maji ni ya kunywa, patia watu maji wakunywe. Wewe mama, kunywa maji kwako, kunywa maji kwako, kunywa maji kwako, oga kwako, acha kuja kuoshwa huko kanisani, ukisema kanisani, wacha.
Mara moja. Vitambaa, handkerchief zote zinafanana. Wacha kusema ya kwamba hii ina upako. Wacha kufanya kujisemea ya kwamba hii ina upako. Wapendwa, tumrudieni Muumba wetu. Hebu hiyo mafuta, kama ungelijua ya kwamba mafuta unayapata kwa njia gani, haungeendea hiyo. Hiyo imechorwa picha ya pasta wako. Yote machukizo mbele za Muumba. Waraka wa Yohana wa kwanza mstari mlango ni wa pili mstari wa 27. Waraka wa Yohana wa kwanza mlango ni wa pili mstari wa 27, ndo kitabu namalizia. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Nasikia mafuta, sio mafuta ya mizeituni, sio mafuta, sio mafuta hiyo, hapana. Kwa mafuta unayoipata unapopata kweli, unapofungua roho yako unapata mafuta, the anointing, mafuta unapata. Hautahitaji kununua ukiweka kwa mabegi. Hizo zote ni sarakasi, ni machukizo mbele za Muumba. Ni kipindi cha Ifahamu Kweli, nayo hiyo kweli itakuweka huru. Barikiwe sana na Yesu. Tukutane wakati mwingine. Amina.